Habari ya views inazidi kuwa kubwa sana mtandaoni. Imekuwa ni moja kati ya story ambayo wengi wamekuwa wakizungumza, kila mmoja akitoa maoni yake, mambo ya wasanii kununua views na vitu kama hivyo. Na kikweli kuanzia asubuhi ya leo nimekuwa nikipitia sana kwenye baadhi ya peji za watu mbalimbali. Kila mtu naona akiwa baadhi ya watu wamejaribu kulizungumza hili swala kwa undani zaidi, mashabiki vile vile wakitoa maoni yao kwenye sakata hili, au sio? Sasa pia miongoni mwa watu ambao wameona wasikae kimya na kulizungumza hili ni director mkongwe AdamJuma. Yeye pia ameona kuna haja ya kutia neno katika jambo hili, ambacho amekifanya kwanza kupitia tu ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha ambayo inaonyesha picha ya YouTube, alafu kwenye caption ameandika maelezo marefu kidogo ambayo pia ameelezea kwa ufahamu wake. Yeye ameanza kusema kwamba views hizi zinavuruga sana watu, inafika sehemu tunatokwa na povu. Kama kuna aliyeona interview Majizo, kuna ukweli ndani ya maneno yake. Kuwa na views nyingi haimaanishi kuwa nyimbo imehiti au unapendwa sana, na kuwa na views chache haimaanishi mziki wako haujapenya. Inasikitisha kweli kuona mtu ana views milioni 2 alafu Kigoma, Geita, Muheza huko nyimbo haijulikani. Kuna level ya msanii hizi views zinamsaidia, ila kwa wale chipukizi wanapotezwa vibaya sana kwa hii sura tunayoijenga kwenye tasnia. Ukweli unajulikana pale tu unaposimama kwenye stage Sumbawanga, alafu unaimba nyimbo yako yenye views milioni 5.6, alafu mashabiki wanakuangalia tu. Wasanii msidharau radio, hasa hizi community radios ambazo zinawafikia watu moja kwa moja. Tusiache kusambaza kazi zetu kutumia mifumo ya ndani na nje. Mafanikio yanakuja tu. Kuna wengine hili swala la views ni biashara na inawalipa. Views nyingi zinalipa zaidi na huoni tabu kuinvest kwenye kuongeza kwa sababu soko lake linamruhusu kufanya hivyo. Wasanii tumieni hii tool kama makeup tu. Kuna sehemu ukipaka utachekwa na usipopaka kuna sehemu utachekwa pia. Kuna mataifa ya Afrika wakiona msanii wetu na views kama hizo anaogopa na kumpa heshima na upelekea kupewa show yenye malipo mazuri. Sasa hapo msanii mwenye kujiongeza, kujibrandi, wanasema wenyewe. Views wala sio adui kihivyo kama tunavyodhani, ila ukweli ni kwamba sanaa bora siku zote inaishi. Unaona? Kwa hiyo hapa namalizia na kusema kwamba sanaa bora siku zote inaishi. Huu ni ujumbe ambao ameandika AdamJuma kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia kuelezea ambacho amekiona kwenye mambo haya ya views, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya habari ambayo imezua sana gumzo mtandaoni, kila mtu akizungumza la kwake, na umeona ambacho amekiandika hapa AdamJuma kwa urefu zaidi. Nipitie baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho amekiandika AdamJuma. Nimeona comment ya DJ Choka, yeye ameandika umeongea kikubwa sana kaka. Hanscana amekuja pia na kucomment na kuandika father, inafaa uongezewe ulinzi. Huyu akasema mkubwa kaongea. Mwingine kaandika sijakuelewa uko upande gani, unatoa maoni au unaomba ushauri? Huyu ameandika asante kaka mkubwa, umetupa funzo upcoming wengi, be blessed brother. Neno sana kaka, ameandika shabiki mwingine hapa. Huyu kasema upewe ulinzi Adam, alafu akaweka na emoji za fire. Huyu mwingine ameandika unachosema ni mawazo yako, ila hizo radio unazozisema hazina heshima kwa wasanii waliotoboa. Pia acha kudanganya watu, ili msanii tuone ukubwa wake, cha kwanza ni namba zake kwenye digital. Huyu ameandika kaka, umeongea point kubwa sana, maana nao chipukizi wengi wanapotezwa na mashabiki wa Insta, lakini wengine wana mashabiki wengi ila huku mtandaoni hawana fanbase kubwa. Mfano Kayumba ni msanii mkubwa sana mtaani kuliko mitandaoni. Huyu kaandika asante kwa darasa legend. Mwingine kaandika neno kubwa sana umenena father, akamtag AdamJuma. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao ameandika AdamJuma kwa hiki ambacho kinaendelea mtandaoni kuhusu masuala ya views. Akaona pia yeye alizungumze kwa mtazamo wake, na kuna baadhi ya watu wamekuja hapo kucomment na wao kwa kile ambacho amekiandika AdamJuma. Kiukweli imekuwa ni issue ambayo imekuwa na maoni mapana sana. Wengi wamekuwa wakiongea, kila mmoja akiongea la kwake kwa mitazamo yake, na hii imeibuka sana baada ya jana Hanscana kupitia Insta story yake kuelezea Mambo ya views, jinsi ambavyo pengine wasanii hununua na vitu kama hivyo. Kutokea jana ni kama vile imeibuka tena upya na leo watu wameanza kuidiscuss kwa upana zaidi. Ndio maana pia hata AdamJuma akaona pia basi ni vizuri na yeye akalielezea kidogo ili watu waweze kuelewa kwa undani zaidi, au sio? Kwa hiki ambacho amekiandika hapo AdamJuma, nimekusomea, umekisikiliza, una mtazamo gani? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako hasa katika hili ni upi. Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.